Kinzumbi Yanga, Musonda TP Mazembe. E bwana, iko hivi, klabu ya Yanga ipo katika hatua nzuri zaidi za kuweza kukamilisha usajili wa Philippe Kinzumbi kutoka TP Mazembe na kujiunga na klabu ya Yanga. Lakini ukiachana na ishu hiyo, uongozi wa TP Mazembe chini ya rais wa timu hiyo Moise Chapwe Katumbi, yeye ameweka wazi kwamba kama klabu ya Yanga inamhitaji Philippe Kinzumbi na inamtaka kumsajili Philippe Kinzumbi, basi wao waweze kumwachia Kennedy Musonda atoke Yanga ajiunge na TP Mazembe. Wakati huo huo Kinzumbi atoke TP Mazembe ajiunge na klabu ya Yanga. Wananchi nyinyi kwanza mnasemaje kwenye hili dili, kwenye hii swap deal, mabadilishano ya mchezaji Kinzumbi aje Yanga na Musonda aende TP Mazembe? Nyinyi kwenu mnasemaje? Mdondosha hapo comment chini ili tuone, je, ni wananchi mpo tayari Musonda ende Mazembe na nyinyi mumpate Kinzumbi atoke Mazembe aje Yanga, ili tuone je usajili utakuwa ni tija. Lakini jambo lingine ambalo napenda kulisikia kutoka kwenu wananchi ni kwamba dili hili nani atanufaika? Je, TP Mazembe atanufaika kumpata Musonda na kumwachia Kinzumbi, au Yanga watanufaika kumwachia Musonda na kumpata Kinzumbi? Kwa hiyo hapo kuna maswali mawili ambayo pengine nahitaji kuona komenti zenu hapo chini kwamba je, Kinzumbi akienda Yanga na Musonda akienda TP Mazembe nani atakuwa amefaidika? Na je, mnapenda kuona Kinzumbi anakuja Yanga na Musonda anaenda TP Mazembe? Hilo lipo juu yenu wananchi kuweza kulimaliza. Lakini kubwa zaidi hili ndio liko hivyo. Moise Katumbi, unajua wakati anakuja, wakati Kennedy Musonda anajiunga na Yanga, Moise Katumbi ule ndio ulikuwa ni usajili wake mkubwa ambao alikuwa anautegemea kuushusha ndani ya TP Mazembe. Lakini wakati huo Mazembe kidogo mambo yalikuwa sio mazuri, masuala ya fedha, lakini Katumbi alikuwa kuna masuala ya siasa, kugombea urais wa DR Congo, kwa mambo yalikuwa ni mengi, alikuwa mbali kidogo na mpira. Yanga kupitia Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, akapita na Kennedy Musonda. Kwa hiyo baada ya kupita na Kennedy Musonda, basi Moise Katumbi akatuliza ball chini, wananchi wakatamba na Musonda. Kisha Moise Katumbi akaenda kumsajili Alex Ngonga ambaye mshambuliaji huyo alikuwa anatoka Zambia kama nipo sawa, akajiunga na klabu ya TP Mazembe, lakini mambo hayakwenda vizuri, kwani Ngonga hakuwa na msimu mzuri ndani ya TP Mazembe. Licha ya kwamba katika mchezo katika kombe la shirikisho baina ya Yanga na TP Mazembe kwenye hatua ya makundi ile Ngonga aliweza kufunga bao la faulo akiwafunga wananchi katika uwanja wa Mkapa akimfunga kipa Djigui Diarra. Kwa hiyo wakati huu ambapo Yanga wameonekana kumtaka Philippe Kinzumbi, ndipo hapo hapo Moise Katumbi naye akasema sasa huu ni muda wangu wa mimi kumpata Kennedy Musonda ambaye nilikuwa namtamani kumpata tangia hapo awali, kisha akajiunga na Yanga. Kwa kuwa Yanga wanamtaka Kinzumbi, basi mimi nipeni Kennedy Musonda. Kwa hiyo ipo hivyo katika swala la Moise Katumbi ni shabiki mkubwa sana wa Kennedy Musonda. Kwa hiyo ili dili linaweza likatiki kwa kuwa bosi anampenda mchezaji. Ogopa sana bosi akiwa anapenda kitu chake. Mara zote huwa wanapenda jambo lao litimie. Watu wengi wenye fedha huwa wanapenda jambo lao liweze kutimia, kwa kuwa pia hujua jinsi gani ya kuweza kutumia fedha kupata furaha yao. Kwa hiyo katika jambo hilo lipo hivyo. Philippe Kinzumbi kujiunga na Yanga, lakini uongozi wa TP Mazembe wao wameomba Kennedy Musonda aweze kujiunga na TP Mazembe akitokea katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Philippe Kinzumbi anatumia mguu wa kushoto, Kennedy Musonda anatumia mguu wa kulia. Philippe Kinzumbi ni winga ambaye anaweza kutokea kushoto ama kulia, lakini Musonda anaweza kutumia kushoto, anaweza kutokea kupitia winga kushoto, winga ya kulia, lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji wa kati au anaweza kucheza nyuma ya striker kama namba 10 bandia au namba 9 wawili, huweza kucheza katika vivuli hivyo. Kwa hiyo Kennedy Musonda ni mshambuliaji, lakini Kinzumbi ni winga. Na Yanga ukiangalia wana shida kubwa sana ya winga. Tangia Augustine Okrah bado hajaweza kudeliver kile ambacho watu walikuwa wanakitarajia kwa maana ya kuonyesha uwezo mkubwa. Hivyo Philippe Kinzumbi wanaamini ni mchezaji ambaye anaweza kuja kuwapa faida kubwa Yanga kulingana na kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya maamuzi. Na katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na TP Mazembe ambayo imeweza kutolewa katika hatua ya nusu finali na Ahly, ameonyesha uwezo mkubwa zaidi, jambo ambalo watu wengi walikuwa hawalitarajii. Philippe Kinzumbi Yanga pia walikuwa wanamhitaji kabla ya madirisha haya ya usajili yaliyopita mawili, basi Kinzumbi alikuwa kwenye rada za Yanga, japo walishindwa kumpata kulingana na kwamba kipindi hicho TP Mazembe walikuwa wanatengeneza timu mpya ambayo ingeweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa kama ambavyo wameweza kufanya.
Msimu huu.